CCM oye! Dr. Samia oye! Asante sana Mheshimiwa Rais. Niliyesimama kwa majina anaitwa Mary Mwenisongole, ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya ya kuletea maendeleo wa Tanzania na hususani wananchi wa mkoa wa Ruvuma. Kwa kazi kubwa na shughuli kubwa ulioifanya, tukisema tuzungumze mambo yote uliyoyafanya muda hautatosha. Kwa hiyo nitaomba niongee mambo machache ulioweza kuyafanya katika mkoa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mkoa wetu wa Ruvuma upande wa sekta ya afya tunakushukuru sana kwa ajili ya kutuletea kiasi cha shilingi bilioni 3 zilizoweza kusaidia ujenzi wa hospitali 5 za wilaya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haukuishia hapo, ukaleta shilingi bilioni 8 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati 21 na vituo 15 vya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, haukuishia hapo, ukatuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa mahututi. Lakini haukuishia hapo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukatuletea zaidi ya shilingi bilioni 2.7 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kisasa katika mkoa wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Ombi letu tunaomba tuongezewe wataalamu wa afya ili tuendelee kupata huduma zote kama tunavyozipata na tusiweze kupata referral kwenda kutibiwa katika mikoa mingine. Lakini katika sekta ya elimu pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, umeendelea kuupiga mwingi katika mkoa wetu wa Ruvuma. Umetuletea zaidi ya shilingi bilioni 20 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 792 kwa ajili ya elimu ya msingi na sekondari. Lakini pia Mheshimiwa Rais, ukatuletea kiasi kingine cha pesa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ili mwakani mwaka 2023 watoto wetu wanaoenda kuanza kidato cha kwanza wote wapate nafasi ya kuweza kusoma. Mheshimiwa Rais, haukuishia hapo, ukatuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa maabara 23 katika mkoa wetu. Lakini ukaendelea na ukamilishaji wa vyumba vya madarasa pamoja na kutuletea walimu. Ombi letu kwako Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wetu wa Ruvuma ni mkoa mkubwa sana. Ikikupendeza tunaomba tupatiwe chuo kikuu katika mkoa wetu. Lakini katika sekta ya maji umeendelea na mpango wa kumtua mama ndoo kichwani. Wanawake wa mkoa wa Ruvuma tunakushukuru sana kwa sababu sasa hatuamki tena usiku wa manane kwenda kutafuta maji umbali mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetuletea miradi zaidi ya 35 ya maji katika mkoa wetu na kwa sasa upatikanaji wa maji ni asilimia zaidi ya 70. Ombi letu kwako Mwenyekiti, katika ilani yetu ya mwaka 2020 2025 umeahidi kuanza mpango wa usambazaji maji kwa kutumia maziwa makuu, na kwa mkoa wetu wa Ruvuma tuna ziwa Nyasa. Tunaomba mradi huu uweze kukamilika ili tupate maji ya kutosha katika mkoa wetu na tuweze kuhudumia mikoa mingine jirani kama vile Lindi na Mtwara. Mheshimiwa Mwenyekiti, umetupa deni kubwa sana watu wa mkoa wa Ruvuma, na tunasema panapo majaliwa 2025 inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie, majibu tutakupa ushindi wa kishindo mkoa wa Ruvuma. Naomba mwenyekiti, kwa machache hayo nimpe mwenzangu pia aweze kuelezea mambo mengine makubwa yaliyofanyika katika sekta chache kwa muda mfupi. Asante sana.
Mheshimiwa mjumbe, imetosha. Mmeshasema mengi, Ruvuma imetosha. Muda hauko rafiki, tuendelee.